Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, ndugu yangu Sixbert, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Mwanza, waheshimiwa ndugu zangu waneki wa Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wa Mwanza na waneki wa taifa, waheshimiwa sana makamisa wa chama kutoka wilaya zote tulizonazo hapa mkoa wa Mwanza, waheshimiwa wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya zetu zote, na waheshimiwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa sana sana wananchi wa mkoa wa Mwanza, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Mola ya seba. Uhuru wa Yesu. Sawa sawa. Kwanza kipekee kabisa nawaletea salamu maalum, salamu za mwenyekiti wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, na huyu pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mama Samia Suluhu Hassan Daktari, anawasalimia sana watu wa Mwanza. Nimeongea naye akasema niwaletee salamu. Kama mnazipokea salamu zenu basi mseme sawa sawa sawa. Lakini jambo la pili, ninawaletea salamu kutoka Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mwenyekiti wa Secretariat ambaye pia ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu yetu Comrade Chongolo. Asubuhi ya leo nimeongea naye nikamwambia nitakuwa Mwanza. Ameleta salamu maalum sana kwa ajili ya watu wa Mwanza. Naomba mpokee salamu hizo watu wa Mwanza. Asanteni sana. Jambo la pili, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kuzungumza Mwanza kwenye mkutano wa kisiasa, ninajua maisha yamejaa matukio unayoyatarajia na usiyoyatarajia. Life is full of things you don't expect. Life imejaa mambo unayoyatarajia na usiyoyatarajia. Ninajua miaka michache iliyopita kwa nyuma, wenyeji wa mkoa wa Mwanza na viunga vyake na maeneo yote haya mlipotelewa na aliyekuwa mzalendo namba moja, rais aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu, mjomba wetu, Dr. John Pombe Magufuli. Na kwa sababu mimi sijawahi kusimama kwenye mkutano wa kisiasa kusema, napenda kuwapa pole sana sana na kuambia kwamba Mwenyezi Mungu amewasimamisha na kuwasaidia mpaka leo. Machache tu kwamba John Pombe Magufuli alikuwa jembe. Narudia tena ambaye hajanielewa vizuri. John Pombe Magufuli aliyekuwa mzalendo namba moja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliyetangulia mbele ya haki na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa jembe, alikuwa jiwe, alikuwa mtetezi, alikuwa kiongozi, alikuwa mwamba na ametangulia mbele ya haki. Siku moja tutaonana naye. Mambo aliyoyafanya aliyekuwa mzalendo namba moja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais John Pombe Magufuli aliyetangulia mbele ya haki yalinisukuma mimi kuwa mbunge wa jimbo la Kawe, na nikaamua kujitoa kwa nguvu zangu zote, kwa sababu niliona pamoja na mambo mengine yote, mimi ni kiongozi wa kiroho kwa maana ya askofu wa kanisa. Nimezoea kukemea mapepo, nimezoea kuombea wagonjwa, nimezoea kutimua vibwengo, lakini spidi ya John Pombe Magufuli ikanifanya na mimi niamue kuingia kumsaidia kutimua mapepo ndani ya Chama cha Mapinduzi na kwa Watanzania wote pia. Lakini jambo moja ambalo Watanzania wengi hawakulijua, John Pombe Magufuli aliyekuwa mzalendo namba moja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliyetangulia mbele za haki, alipokuwa anaifanya shughuli iliyonivuvia mimi mpaka kuwa mwanachama na kuwa mbunge wa jimbo la Kawe, hakuwa peke yake. Alikuwa na mwenzake ambaye wakati ule alikuwa ndio makamu wa rais, Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa hiyo mambo yote aliyasukuma John Pombe Magufuli wakati ule, waliyasukuma yote wote, waliyatenda wote na waliyaendesha wote. Nataka mtu wa Mwanza usisahau mambo hayo wakati namshukuru John Pombe Magufuli. Piga makofi hapo pia. Usichague cha kupiga makofi, namsikiliza askofu. Niwashukuru mashehe wangu. Shehe wangu na imamu wangu aliyeongoza dua amesoma dua nzuri sana. Ilikuwa ni dua murwa, imejaa wahai, imejaa alkubul. Ilikuwa ni dua ambayo mtu yoyote anaweza kusikiliza na akafurahi. Mwanza oye! Kwa hiyo nataka ndugu zangu wa Mwanza msisahau hayo. Pamoja na aliyekuwa mzalendo namba moja John Pombe Magufuli kufanya kazi ambayo haiwezi kukanushika vizazi na vizazi, alikuwa na mwenzake, alikuwa na mwenzake ambaye kwa leo ndiye ameshika usukani uliokuwa wa John Pombe Magufuli. Ile kazi aliyofanya John Pombe Magufuli hakuifanya peke yake, walifanya na mwenzake akiwa makamu wake wa rais, wakitekeleza ilani hiyo hiyo ambayo John Pombe Magufuli alikuwa akiitekeleza. Ndugu zangu, tumpigie makofi mama kwa kuendelea na kasi hiyo hiyo. Waswahili wanasema ukitaka kumuua mbwa msingizie kala mayai. Unasikia? Wanasema ukitaka kumuua mbwa msingizie kala mayai. Kwa hiyo kuna watu wengine bila kujua kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawafanya wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mgombea anakuwa na makamu wake, na wote wanagombea kwa ajili ya kutekeleza ilani moja ile ile. Na rais anapoapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu wa rais na yeye wanaapishwa pamoja. Kwa hiyo unapoiona kazi ya rais aliye madarakani ndiyo hiyo hiyo kazi ya makamu wa rais. Tukabarikiwa na Mungu baada ya ndugu yetu John Pombe Magufuli tumpendaye kutangulia mbele ya haki, tukaachiwa mwenzake aliyeteuliwa na John Pombe Magufuli mwenyewe kuwa makamu wa rais aiongoze Tanzania, na sasa Tanzania inaongozwa na John Pombe Magufuli yule yule, ila katika sura nyingine. Tupige makofi kidogo, niseme haleluya. Nikakumbuka ni mkutano wa siasa huu. Kidogo niseme takbir, lakini nikizidiwa nitasema sawa sawa, eh? Ndugu zangu, leo tunaadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa chama kikongwe, Chama cha Mapinduzi CCM. Waliokusanyika kusikiliza leo hapa ni watu wa aina mbili. Kwanza ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wao kiwe kizuri twende mbele, kiwe kibaya twende mbele, kiwe kiko sawa twende mbele, kiwe hakiko sawa twende mbele. Lakini aina nyingine ya watu ni wananchi wa kawaida wasio na vyama, wale ambao matumaini yao ni maisha mazuri, wale ambao matumaini yao ni chakula kipatikane nyumbani, wale ambao matumaini yao ni maisha bora. Kwa hiyo hotuba yangu itawajumulisha wote kwa pamoja, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa kawaida ambao mna matumaini ya maisha mapya, mwelekeo mpya na maisha yajayo mema. Leo nitawagusa kwa dakika chache hizi zijazo, na hakika yake nataka kusema kama Mungu aishivyo, kila aliye hapa leo hautaondoka kama ulivyokuja. Tegemea mambo ya ajabu kutoka kwa mambo yanayotoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa barani Afrika, Chama cha Mapinduzi ni moja wa vyama vikongwe. Ukiondoa kwa mfano ZANU PF ambacho ni chama kilicholeta ukombozi Zambia, NAC ambacho ni chama cha South Africa, Frelimo na SWAPO cha Namibia. Hivi vyama vyote ndio vyama vikongwe barani mwa Afrika, na kilichobaki kikongwe kuliko vyote ni hiki Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ilikuwa Chama cha Mapinduzi kilichoongoza mapambano kule Zimbabwe, kilichoongoza mapambano kule South Africa, kilichoongoza mapambano kule Msumbiji, kilichoongoza mapambano kule Namibia. Kwa hiyo pamoja na kwamba vyama vingi vilivyopigania nchi zao huru vimebaki katika madaraka, vyama hivyo vyote vinne, kikongwe kuliko chote ni Chama cha Mapinduzi. Leo tunasherehekea miaka 40 ya chama kikongwe. Ndugu zangu, safari ya Chama cha Mapinduzi haijawa rahisi. Imekuwa safari ngumu, imejaa miiba, imejaa michongoma, imejaa mbigili, Imejaa jasho na vumbi na damu nyingi. Chama cha Mapinduzi kimepita kwenye wakati mgumu, lakini kuonyesha kwamba ni chama mahiri, leo kina miaka 40 kinaendelea kusonga mbele kuwatimizia wananchi ndoto yao na maisha yao yanaendelea vizuri. Lakini ndugu zangu, hatuwezi kusema wananchi hawana changamoto. Kusema hivyo ni kujidanganya. Wananchi wanazo changamoto zinawapata wananchi wote. Kwanza, changamoto ya kwanza ni gharama ya maisha. Gharama ya maisha iko juu sana. Lazima tukubali maisha yamepanda, lazima tukubali. Uwe kichaa, uwe mwenda wazimu, uwe umesoma, uwe maamuma, uwe darueshi, lazima ukubali maisha yamepanda juu. Na kama sisi Chama cha Mapinduzi tunataka kuendelea kubaki madarakani, lazima tutatue hoja ya kupanda kwa maisha ya watu, na hoja hiyo tunayo. Sawa sawa, eh? Sasa kuna watu wanapenda tu Chama cha Mapinduzi kukipa jina baya, mwizi wa mayai, ili wakipige mawe. Haibi mayai hapa, chama hakiibi mayai hapa. Ninaomba unisikize kwa makini sana. Ya kwanza ni gharama za maisha zimekuwa juu sana. Cost of living is expensive. Hili ni jambo la kulielewa, lakini niwashukuru wabunge wenzangu haraka haraka. Tuna wabunge wenzangu ambao wanafanya kazi kwenye majimbo yao kweli kweli. Bahati nzuri mimi nimefanikiwa kabisa kupita karibu majimbo yote kwenye shughuli zangu za kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo. Nimeenda Ukerewe. Nilifika Ukerewe nikakuta mbunge wa jimbo la Ukerewe amefanya kazi kweli kweli. Nilikwenda Magu, nilikwenda Sumve, nilikwenda Misungwi, nilikwenda Sengerema, nilikwenda Buchosa, nimekwenda